Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
E bwana, kwa karne tuliyokuwa nayo kwa sasa, unakuambia kwamba ukiona mtu anakukorofisha, anataka mpigane au anatafuta njia tu muweze kuvamiana kiakili, kimwili na vitu kama hivyo hapo, basi jaribu sana kuweza kumwepuka kwa sababu alichonacho huwezi kujua ni kwa nini kinampelekea afanye hivyo. Tumeweza kupokea taarifa ya msiba, moja kati ya memba wa Simba ameweza kufariki dunia. E bana, ni taarifa ya kusikitisha sana, na utakwenda kufahamu ni nani, lakini pia utakwenda kujua yale ambayo yameweza kupelekea kifo hicho. Kikubwa tafadhali tu ungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini kukumbusha kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Nenda kule Instagram ambako tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So kiadi friend utatisha bara zaidi. Ila kikubwa pia usisahau kuweza kutufollow at Instagram. Tufollow tunapatikana kwa jina la KingPo_TV. So ukitufollow utafollow back, then kama utakuwa na ujumbe wote wa maandishi basi usisite kabisa kuweza kututumia. Taarifa ni mbaya kiukweli, ni taarifa ya masikitiko, taarifa ambayo inaweza kukufanya umwage machozi, ni taarifa ambayo inaweza ikakufanya ujisikie katika hali fulani hivi ya simanzi ya kumhusu huyu memba wa Simba Sport Club baada ya kuweza kupoteza maisha yake. Ikumbuke kwa siku ya jana ndio ilikuwa ni siku ya ushindi, ushindi mkubwa sana kwa Simba mara baada ya kuweza kunyakua kombe, na mwisho wa siku wakatangazwa rasmi kwamba Simba wameweza kuwa washindi. Sasa katika ushindi kunakuwa na mambo mengi ambayo hujitokeza, lakini kuna baadhi ya vitu vingine vinakuwa tu ni imani ya mtu kufikiria, lakini vingine vinakuwa ni reality. Sasa kuna ile sometimes furaha kuzidi, lakini sometimes kuna ile maumivu ya kuzidi, yote yanaweza kusababisha umauti kwa shabiki. Sasa kuna jambo ambalo limeweza kujitokeza mara baada tu ya taarifa hii ambayo acha tu nikusomee uweze kuona kile ambacho kimeweza kujitokeza. Ni hivi, shabiki wa Simba Kirosa Said mwenye miaka 50 plus, mkazi wa kijiji cha Mwamgongo mwambao wa ziwa Tanganyika mkoani Kigoma, amefariki jana wakati akiangalia mpira wa Simba na Yanga. Rafiki wa marehemu Msafiri Ismail Shibu amesema tukio hilo lilitokea walipokuwa akiangalia mchezo huo wa derby kwenye screen na la Mwamgongo. Haya bwana, dabi kwenye screen eneo la Mwamgongo. Tulikuwa tunaangalia mpira eneo la Mwamgongo. Hapa na nukuu mfuatiliaji wa King Po TV, maneno ambayo alizungumzwa na Ismail Shibu. Alizungumza hivi: tulikuwa tunaangalia mpira eneo la Mwamgongo, tulitandika turubai chini tukawa tunaangalia mpira kwenye screen, wakati mchezaji wa Yanga Yakub Songine anafanya shambulizi kwenye lango la Simba, pressure ikapanda, tukamchukua na kumpeleka hospitali, akawa ameshapoteza maisha. Presha yake ilikuwa 250. Marehemu ameacha mke na watoto wawili. Msafiri Ismail Shibu ameweza kuzungumza hayo. Kilosa anatarajiwa kuzikwa leo Julai 26 saa 10 jioni katika kijiji cha Mwamgongo mkoani Kigoma. Mfuatiliaji wa King Po TV, labda kama utakuwa bado hujaelewa ni kwamba ndugu marehemu ambaye anaweza kusema marehemu Kilosa Said mwenye umri huu ambao umeweza kutajwa kwamba ni miaka 50 plus, mkazi wa kijiji cha Mwamgongo mwambao wa ziwa Tanganyika mkoani Kigoma, ambapo alifariki mara baada tu ya mchezaji wa Yanga Yakub alipokuwa anafanya shambulizi kwenye lango la Simba. Huyu ni shabiki wa Simba. Sasa alipokuwa anaona mchezaji wa Yanga yupo katika mashambulizi makubwa katika lango la Simba, Pressure iliweza kumpanda. E bana, da, haya mambo ya mpira kiukweli hatari kinomanoma. Kwa hiyo alivyokuwa anaona kwamba Yakub anafanya mashambulizi makubwa katika lango la Simba, alijua wazi kabisa kwamba hapa kuna kufungwa. Maskini ya Mungu. Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho ya marehemu peponi. Amin. E bana, ishu hii ni ishu nzito sana na ni ishu ambayo kila mmoja akaweza kutafsiri kivyake, lakini mwisho wa siku tunasema Mwenyezi Mungu ndiye mpangaji wa vyote. Yeye ndiye ambaye anaamua kwamba hapa kiwe hivi, pale kikawe vile. Ni Mwenyezi Mungu tu. Hivyo ningependa kuona pia maoni yako kuhusiana na tukio hili. Unafikiri kwamba mpira pekee ndio umepelekea kifo kwa marehemu, au nadhani kwamba kuna jambo lingine ambalo huenda lipo? Lolote lile, basi hapo chini sehemu nzuri kabisa ya kuandika comment, lakini kikubwa usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama ya kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka zaidi. Lakini pia kama una ushauri wowote kwa Simba mara tu baada ya kuweza kumpoteza shabiki yao kindakindaki kabisa ambaye kafariki kwa sababu tu ya mchezo na kuogopa Simba kufungwa, basi lipi ambalo ungependa kuwashauri Simba waweze kufanya kwa ajili ya ndugu jamaa na marafiki wa marehemu? Lolote lile, basi hapo chini sehemu nzuri kabisa kuandika comment, mambo akae poa zaidi. Nikushukuru wewe pia ambao ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa. Niseme kitu kimoja kikubwa sana, Mwenyezi Mungu akubariki, akupe afya njema, akuepushe na magonjwa, akupe nafasi nzuri kabisa kupata pesa, kipato chako kiweze kuongezeka, ili mradi tu uzidi kuweza kuifuatilia King Po TV kwa kadri ya vile wewe utakavyoweza. Nikisema afya njema, basi afya njema kweli kweli, na ikawe na wewe hapo ambaye unaisikiliza sauti hii ya King Po this time. Mimi nakupenda kinoma noma, naamini pia hata wewe unanipenda sana, au nipendi eh? Anyway, lakini pia tuweze kukumbuka kumwomba Mwenyezi Mungu katika mapito ambayo tunapitia, kwa sababu tupo katika wakati mgumu sana kwa sasa, lakini wala isitupe tabu, isitupe hofu, itupe tu hali ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anatupambania katika uhai wetu, lakini pia katika kila ambalo tunalifanya. Mwenyezi Mungu yupo nasi. So kikubwa tuzidi kumwomba sana huyu Mwenyezi Mungu. Jamani, mimi sina la ziada. Comment zako hapo chini kama ambavyo nimeweza kuambia. Comment hapo chini, mambo akae poa. Washauri na wengine basi waweze kufuatilia King Po TV kwa kuweza kushare link, lakini pia usisahau kulike video hii hapa na kuweza kucomment na vitu kama hivyo. Pia unaposhare link mwambie usisahau kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe. Bana, na hii ni King Po TV, the best quality.